Madhabahu, andika tu hivyo madhabahu, alafu utapata mwangaza ndani. Madhabahu, madhabahu. Umeandika tayari? Katika maisha tunayoishi, ukisikia neno madhabahu unaweza kuona la kawaida. La nini? La kawaida kabisa. Na hapa ndani ninaamini kila mmoja ameshawahi kusikia neno madhabahu. Madhabahu. Na nyinyi wa Kristo mmeenda mbali zaidi, mnajua zaidi kuhusiana na madhabahu. Mahali popote unaposikia madhabahu ni mahali ambapo ujue kuna ibada zinafanyika. Ibada. Ibada. Iwe njema au si njema. Elewa tu kuna ibada. Zipo ibada. Na mahali popote panapofanyika ibada yako matoleo au sadaka. Na mahali popote panapotolewa sadaka kuna agano. Na mahali popote palipo na agano, yako mambo ya kuzingatia. Na mahali popote ambapo kuna mambo ya kuzingatia kuna matokeo, yawe mazuri au mabaya. Yanaingia? Nirudie tena. Madhabahu. Mahali popote unaposikia neno madhabahu, madhabahu iwe njema au mbaya, kuna ibada zinafanyika. Mahali popote unapoona kuna ibada zinafanyika, kuna sadaka inatolewa. Mahali popote unapoona kuna sadaka zinatolewa, liko agano. Mahali popote unapoona kuna agano, yako mambo ya maelekezo nini kifanyike. Na mahali popote unapoona kuna mambo ya maelekezo nini kifanyike, yako matokeo. Sasa yalitangulia matokeo au ilitangulia madhabahu? Kwa sababu matokeo ni kitu cha mwisho. Wala hapo sija mbaya, njema ambayo inasimamiwa na Mungu, mbaya ambayo inasimamiwa na shetani. Haleluya, watu wa kanisa. Sasa kuna hii dunia kuna namna mbili. Kuna watu wameunganishwa kwenye madhabahu mbaya kwa sababu walitolewa sadaka bila wao kujua. Hata akijitahidi kufanya chochote hakuna matokeo. Kwa nini? Juu ya ile madhabahu iliyojengwa kwake kuna mambo yanazungumza, hawezi kukutana na matokeo mazuri. Haleluya, watu wa kanisa. Yanaanza kuwaingia. Kingine, kuna mtu mwenyewe amefanyika yeye kuwa madhabahu ya wachawi. Maanake wachawi Wanafanyia kazi mwili wake. Yeye huitwa madhabahu ya kichawi. Ndio maana unasikia kuna mtu mwingine anasema wewe nimekuwa unaniloga. Niendelee au yanawatisha? Kuna madhabahu zinajengwa, kazi yake ni kuzalisha magonjwa au masikini au matatizo. Kila mwaka ndani ya familia kuna matatizo. Hiyo madhabahu haijakaa ikatulia, lazima izalishe kitu. Kwa unachowafundisha ni kitu kikubwa. Zingatieni, zingatieni, sikilizeni, fanyeni kazi. Mtu anapotoa sadaka madhabahuni, maana yake anajiungamanisha na hiyo madhabahu, anakuwa sehemu ya miongoni mwa hiyo madhabahu. Aleo. Ndio maana Mungu wakati anawatokea kina Ibrahim, walipotengeneza madhabahu walitoa na sadaka. Walipotoa sadaka waliunganika na hiyo madhabahu. Sasa ili uwe mtu wa madhabahu ya kimbingu, lazima uzingatie yote ambayo Mungu ameyaamuru wewe uyafanye katika hii dunia. Usiache hata hili. Kwa ndio maana unakuta watu wanaabudu au wanasali miaka 10, miaka 20, miaka karibia kadhaa, wako ndani ya wokovu au wapo kanisani, lakini hakuna nini? Matokeo. Kwa sababu kuna madhabahu. Ziko madhabahu za mila, za kimila hizi ambazo zinahusisha koo. Nafahamu koo? Maana yake koo ziliamua tuishi kwa staili fulani, kwa sababu wanakuwa hawana Mungu, wanaweza kuingia maagano ambayo, ndio maana nyewe mkiendaga mahali au amfanikiwi katika maisha ya kawaida, ukirudi ukauliza nyumbani kwenu, wasema wewe inabidi urudi na mbuzi tukasemeshe watu. Tukasemeshe nini? Ili ufanyaje? Ufanikiwe. Wewe kuna jambo limeingia kwenye maisha yako kwa sababu wewe utii. Nimesema hivi, hakuna madhabahu ambayo haipokei sadaka, iwe ya Mungu iwe ya shetani. Halo. Na hakuna madhabahu isiyokuwa na matokeo. Isiyokuwa nini? Isiyokuwa na matokeo. Kwa hiyo kinachowatesa Wakristo, watoto wa Mungu, ni wengi wao kwa sababu ya kutokujua mambo mengi ya kiroho. Mambo mengi nini? Ya kiroho. Hujikuta huangukia katika matatizo mengi ambayo hakuna majibu. Kwa mfano, katika mji wetu wa Njombe ziko madhabahu za familia, lakini iko madhabahu ya mji. Hiyo madhabahu ya mji, Biblia inasema hivi, kitabu cha Ezekiel ile sura ya 11, anasema nimewaona watu wanatunga uovu kwa ajili ya mji wetu. Yaani watu wamekusanyika ili kuharibu nini? Mji. Watu wanaweza kukusanyika ili kuharibu familia. Wanaweza kukusanyika ili kumharibu mtu huyu mmoja. Ndio maana nyewe tukiomba hapo nasikia huyu ni kiti chetu, huyu ni kiti chetu. Kiti chao cha nini? Maanake hiyo ni madhabahu yao. Maanake huyu anavyozidi kuteseka, wao wanazidi kufanya kufanikiwa. Leo Mungu akakuondoshe kwenye hiyo madhabahu ya uharibifu, akulete kwenye madhabahu ya kwake. Nimesemaje? Wakati unaomba unasema Mungu nisaidie, lazima uwe umesimama kwenye madhabahu yake. Madhabahu yake, ili utoke kwenye hiyo shida, ili utoke kwenye hiyo taabu. Leo Mungu atakusikia. Nimeanza kueleweka kidogo. Nimeeleza kueleweka.